Hi guys, thank you for watching my video. Aki leo tunataka kuchange the this the word. Tunataka kuita this is the house. Hii ni nyumba ya upendo. Na English inasema inaitangwa the shelter of love. Welcome all of you. Leo kuna kitu moja nataka kuongelelea. Mniambie kama hii kitu inakuanga ni lazima. Yaani ni lazima. Kuna siku moja mi nilikuanga naingia live za TikTok ya inaitangwa sijui churching. Kama wewe ni single unataka mtu. Sasa ukiingia pale live unasikia mwenye na nini mwenye ako kwa live. Sorry, sorry guys, acha niweke vizuri ndio tuone. Sasa nakuja, hiyo light iko juu sana. Sasa nakuja anasema ati simama. Sasa tuseme for example, okay, wacha nipatiane example na mimi na my husband. Tukue sasa tuko kwa live, tunatafutana, tunataka I'm chatting ya. Yaani ni for example napeana. Unasikia tukiambiwa ati simama. Sasa unaonanga kama ni dem. Guys, sijui kama ushaiona hivi vituko. Nataka tu niambie. Hivi kama ushaiona visho vituko. Ati unaambiwa simama. Eh, demu anasimama jamani kama vingo acha niwaonyeshe sasa. Si ni mimi huyu sasa. Sasa si nimekaa chini. Nimeambiwa Vanilla simama. You are hubby kuone. Anasimamanga hivi. We, nakuambia eh. Ati mpaka mtu anajishika hapa kiuno. Anaambiwa aje na nyuma, sijui ni kama ni nyuma mnakujaga mnakuanga mkioa, sijui mnatakaga nyumba ya nini wanaume. Anaambiwa geuka. Hey, mwana msichana anakwambia anageuka tu pole pole tu. Pole pole tu, pole pole anasimama. Halafu anajishika hapa, eh? Sijui kama halafu anaambiwa geuka tena, anageuka tu pole pole, pole pole, anageuka tu kwa pole pole, pole pole. Alafu mwanaume anauliza, umemwona? Jameni, niwaulize kitu moja. Ni nini mnatakanga kuona kwa mademu nyuma? Hiyo ndio swali yangu ya leo. Kama we ni mwanaume, umempenda mtu, hata kama ako wanu jimbi, si utampenda vile yako. Kitu moja, wacha niwaambie kitu moja, wenye wanjao wa jameni, wachangi kuangalia mwili. Hmm? If you are there, you are man. Don't wacha kuangalia mwili ya mwanamke vile iko ama ya msichana. Unajua hata mimi nikioreka, mimi nilikuwa mkonde. Saa hii nimetunzwa, saa hii nimekulishwa, nimekula, nimenona. Lakini kama bwanangu tungekuwa live, ni for example napeana, tungekuwa live. Alafu niambie Vanilla. Unajua tunakuanga na kale kanini kale kamaringo kidogo tu. Naambia Vanilla, hebu simama. Alafu mimi nasimama. Unaona yani? Ati nasimama. Yaani sasa hebu shika six. Unashika hivi. Unaambiwa geuka, unageuka. Sasa alafu nikuwe sina nyashi. Alafu naambiwa geuka. Akila kwa mwanaume anasema hapana, sikuwa nataka huyo. Shame on you. Nasema shame on you kwani sijawatusi. Mimi hakuna mtu nimetusi. Unaweza oa mtu kama hana nyama. Na sasa tuseme for example, kwa mentality yako unasemanga mimi siwezi taka mwanaume mnono, siwezi taka mwanamke mnono. Uje mwanamke akuje akule, umkulishe vizuri, umpatie amani kwako, anone. Utafanya nini? Utamtupa? Hiyo sio upendo. Kitu kingine, ama upate mtu amekonda na unataka mtu mwenye amenona. Sasa useme na maybe hiyo ndiyo mbafu yako. Useme hapana, huyu amekonda sana, sitaki mtu mkonde, nataka mtu mnono. Umepoteza, umekimbilia ule mnono na sio wako. So jameni, kama ni upendo, penda mtu vile yako. Kitu ingine, unaweza penda mwanamke juu ako na mwili, hiyo mwili kuje iishe. Si utamtupa jameni? Ama ukipenda mtu juu ni wewe unapendanga watu wakonde, akikuja kwako anone, utamtupa. So the love is not the image vile mtu wako. Kama bwanangu, kama mimi nakuanga na kitumbo kubwa, si unaona? Nakaa ni kama niko na mimba. Na bwanangu hahisi nitupe juu niko hivyo. Alinipenda vile niko, kwa sababu alikuwa na ingekuwa hapa angewaambia. Aliniambia mimi nimekupenda vile uko. Unaona vile uko? Hivyo hivyo ndivyo nimekupenda. Hata hakuwa ameniona, hata hakuwa hatuko tumemeet na akaniambia vile hivyo vile uko mimi nimekupenda hivyo. Na ikakuwa ni hivyo. Hata wa leo hii ananiambianga every time morning, ananiambianga ukumbuke ile once nilikwambia the first time nakupendanga vile uko. Unaona? So guys, if you are there, kama unataka mwanamke, kama unataka demu ama unataka bibi, ama unataka hata Hata wamama tunasemaga ati sijui nataka ati sijui tall, dark, sijui nini. Mtu kama huyo unaweza mpata akuwe ni kisirani kwa nyumba, na unaweza pata mtu mwenye hata hana sura iko personally kama hii yangu, na mtu tu akuje huko tu, kama ni wako utampenda vile yako. So guys, today if you are there, eh? Hata kama ulikuwa nataka tuseme kama for example kama sisi wamama ama wasichana, kama mtu ana mtoto tumatiti sisi tunakwanga tumesimama na wakati yumo umepata mimba umenyonyesha mtoto zinaangukanga kama hizi zangu. Sasa kama ulipendea huyo dem sababu ya nini kesi zake zimesimama, wakati zitaanguka si utamkuja unamuacha? Please guys, mimi naongelesha both men and both human. If you are there, ukipenda mtu wacha kumpenda ati juu yako ardhi na pesa. Pesa huisha. Mimi kuna kitu moja mimi nasema, hata my husband anajuanga. Mimi si kumpendea juu ya pesa, si kumpendea juu ya ati ya kile kitu ako nayo. Nilipenda tu roho yake. Ndio anakuanga very humble. Anakuanga mwambo sana. Hata ukimkosea, by that anangi makosa yako. Anakuanga ni wale watu wa kusamea, lakini mimi ni mimi na namwambianga mbona unabeba ufara, unabeba ujinga. Eh? Unaona? So when you go to marry, hata kama uko na bibi kwa nyumba na unaona enyewe ukimuoa huko unataka mtu mkonde ama huko ulikuwa unapenda mtu mkonde na sahii amenona, usimwache ati uende ukimbilia ati wengine huko nje ati wenye wamekonda. No, Kenya uliona the first time, hebu jaribu kuitunza. Na wewe mama, kama uliona mwanaume alikuwa na pesa, ati juu pesa zimeisha unataka kumuacha. No, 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 that is not love. Hmm? Jameni, wacha tusunge hii kitu inaitwa love. Unajua watu wengine wenye wako hapa nje kwanza masingles, and I'm sorry to say that hata mimi nishaikuwa single for long. Nilikuwanga nasema ati wenye wameoleka ni wajinga. Hapana, na hakuna kitu kizuri if you are married. At least hata unapeangwa heshima. Imagine. Hmm? Na Mungu hakuna kitu Mungu anafurahianga kama watu wawili wamependana. Unaona? Lakini hii kitu tunakunyanga ile mentality ulioleka huyu kwa huyu mtu juu ya kile ako nacho. Hiyo kitu ikikuja ikiisha, si hata upendo inaisha. Wacha tusiangalie mwili. Kwanza nimewapatia for example. Mimi hata kuna life ingine nimetoka. Ati mwanaume anaambiwa ati mwanamke simama. Ati mwanaume anataka kuangalia nyashi. Hmm? Hiyo nyashi ikikuja, unajua kuna wengine wanaolekanga ama shida ikikua hiyo nyasi inatoka. Utachukia mtu juu ya hiyo nyashi. Hmm? If you love somebody, wacha kuangalia vile yako. Angalia roho yake. Hati yake iko aje? Unajua roho haipandilikangi. Kama wewe ni mzuri, hakuna ile siku utakuwa mbaya. Na kama wewe ni mbaya, kuna ile siku utakuwa mzuri. Hiyo ndio kitu mimi najuanga. So guys, thank you for watching my video. This is the center of love. Hii ni nyumba ya upendo. Na wenye wanarushanga tumawe, tafadhali mjue hapa ni upendo. Hii ni nyumba ya upendo. Leo tunatangaza upendo. The name of the love. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na inaitangwa aje? Kuweka hiyo kakindole. Kulike, like my video please, please, please. I beg you guys. Thank you for watching my video. Tumefikisha 1K subscriber. I love you guys. I love you, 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 I love you.